Utamaduni wa kutafuta ng'ombe wa kulipa mahari, kushiriki ujambazi na kuzua taharuki ya usalama wa kitaifa unafifishwa polepole. Katika eneo la Komolion, Tiaty Magharibi, imani ya dini ya Kikristo inatumika kuwapa mafunzo ya kukumbatia elimu, kuheshimiana na muhimu zaidi, kukomesha wizi wa ng'ombe.
Na hii mentality ya kuleta ng'ombe, unaitwa mwanaume kwa sababu umeenda umeraid, umeua, ati hiyo ndio unasifiwa. Hayo ndio nafundishwa katika ile ya Kipokot. But now kikanisa tumebadilisha hiyo, tunakuja kufundisha waweze kupenda majirani na mtu ajitafutie mali kwa njia ya haki.
Hii ni sherehe ya kwanza ya aina yake katika eneo bunge la Tiaty. Hapa vijana 77 walifuzu baada ya kupokea mafunzo ya kanisa kwa muda wa mwezi mmoja. Viongozi wa kisiasa, kidini na elimu walihudhuria hafla hii. Lengo kuu ni kuhamasisha jamii ya Tiaty kutupilia mbali mila na tamaduni zilizopitwa na wakati.
Hakuna haja tuongojee mambo ya moranism. Wacha mtu atairiwe, alafu afunze responsibility wengine zingine. Tukienda mbele, mambo ya shule, mambo ya kilimo, mambo ya biashara.
Walimu, wazazi na viongozi walieleza kuwa tohara ya kitamaduni ya Pokot ilikuwa kikwazo kwa elimu, kwani kwa muda wa miezi 6 vijana walipewa mafunzo ya jinsi ya kupata mali na utajiri kwa njia ya nguvu, jambo ambalo limesababisha kuwepo kwa wizi wa mifugo usioisha.
Na wakikuwa pale watoto wanateswa sana, wanachapwa kwa sababu wanafunzwa kuwa moran, kuwa wanaume kamili. So kukuta huko wanafunza mambo ambayo sio mazuri, watoto wananyanyaswa sana, wanachapwa, wanaambiwa kwamba lazima ukitoka hapa unakuwa mwanaume kamili.
Hapo awali vijana walikuwa wanatoka hii jandoni, damu inachemuka, wanaanza kwanza mambo ya sijui kwenda kuiba ng'ombe ya wenyewe. Sasa mmesikia hawa wanaimba kwaya ya kanisa, na hawa wote ni wanafunzi. Wakitoka hapa wanaenda class na kusoma na kwenda kuwa maprofesa na kusaidia Wakenya wengine.
Vijana hawa 77 sasa wamekuwa mfano bora kwa vijana wengine na kwa jamii hii kukumbatia tohara kwa njia ya dini. Inatarajiwa kuwa mabadiliko haya yatasaidia kukabiliana na tatizo la ukosefu wa usalama. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.